You carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. Yeah. When you carry God, you carry everything. Yeah. You carry everything. He's the owner of the world. Everybody say, when you carry God,
You carry everything.
When you carry God,
When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything.
You carry everything.
Carry everything.
Yes, sir.
He's the owner of the world.
When you carry God,
You carry everything.
When you carry God,
Carry God.
Continue crying before God.
Endelea kuomba na kulia mbele za Mungu.
Continue pouring your heart before God.
Endelea kujimwaga mbele za Bwana.
That one day, that one day, God will lift you high.
Siku moja, siku moja, Bwana atakuinua juu.
We have Mama Sarah.
Hapa tuko na Sarah.
We have Mama Sarah.
Tuko na Mama Sarah.
She was a wife of Abraham. And she was also a tasa.
Alikuwa mke wa Alikuwa pia tasa.
She was a barren woman.
Hakuwa anapata Alikuwa tasa.
She was a barren woman. But today, we are from that genealogy of the Sarah.
Lakini leo tuko katika familia ya Sarah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe usijidharau.
Yes.
Wewe jamii yako itainuliwa. Unaweza kosa kupata baraka sana.
Yes.
Hallelujah. Unaweza omba na isitendeke sahi. Lakini uko na kizazi. Uko na kizazi. Mama Esther, inaweza kuwa uliomba mambo mingi na haikutendeka, lakini hayo maneno yakaenda kwa Aurora. Aurora akakuja akabarikiwa. Kumbe ni maombi ya shosho.
Hey.
Shosho alijimwaga mbele za Mungu.
Yes.
Anakula matunda ya nyanya yake aliyoomba.
Amen.
Mchana wa leo nataka nikutie moyo.
Yes.
Haijalishi umeomba miaka ngapi, usipopata ile, una kizazi Bwana. Una kizazi Bwana. Una kizazi kitabarikiwa.
Hallelujah. Yes. Yes.
Hallelujah. Are you getting something?
Kuna kitu unakipata?
Church, are we getting something?
Kanisa, kuna kitu unapata?
Today I'm almost to finish the word of God.
Mimi karibu nimalize neno la Mungu.
Hallelujah. Are you receiving something from God?
Hallelujah. Kuna kitu unapokea kutoka kwa Mungu.
That this morning,
Lakini mchana wa leo, mchana wa leo, kutoka mavumbini hata kuingia katika, kutoka mavumbini, kutoka Lodibari katika ufalme, kutoka Lodibari hata kwa mfalme.
God is going to lift us from the dunghill to the palace. From dunghill, from the Lodibar to the palace. From Lodibar to the palace. I want to encourage somebody.
Nataka kukupa moyo.
You are seeing things, they are not working the way you have been praying.
Kuna vitu vinafanyika ambavyo hakuviomba.
But I want to encourage you.
Nataka kukutia moyo.
Continue calling upon your Father.
Endelea kumuita Bwana wetu Yesu.
Continue calling your daddy in heaven.
Enda kuita baba wako wa mbinguni.
It's just a season.
Ni wakati ya majira tu.
It's just a season.
Ni majira tu.
Soon and very soon, God will change that season to be a blessing in the name of Jesus Christ.
Kitambo kidogo, Mungu anaenda kubadilisha majira hayo ili iwe baraka katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. And now here we have Joseph.
Hallelujah. Hapa sasa, hapa tuko na Yusufu.
Joseph.
Tuko na Yusufu.
Joseph, he was sold by his brothers.
Yusufu aliuzwa na manduguye
And he became a slave.
na akakuja akawa mtumwa.
And he became a slave.
Akawa mtumwa.
And from being a slave to be a governor, to be a governor in another country, in Egypt.
Na kutoka kuwa mtumwa na akaenda kuwa gavana. Na akawa mkuu katika nchi nyingine, katika nchi ya Misri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Church, are you seeing this?
Kanisa, unasikia haya?
From a slave.
Kutoka kuwa mtumwa.
Sometimes even our family, they normally envy our lives.
Kuna wakati mwingine jamii yetu hawajui chochote kuhusu maisha yetu.
The envy.
Maadui, wivu.
Wivu. Hallelujah. The envy our lives.
Amen. Kuna wivu ndani ya maisha yetu.
Maybe sometimes those people who are at Ingo, when you go there, they start speaking ill about your children.
Kuna watu wengine wako mashamba. Yeah. Wanaanza kuongea kukuhusu na watoto wako.
They start speaking negative to your children.
Wanaanza kuongea mambo yasiyopendeza kwa watoto wako.
But now you need to stand as a woman of God or a man of God.
Lakini unataka kusimama kama mtu wa Mungu.
You change the words.
Unabadilisha maneno.
You change those words back to the center.
Unabadilisha hizo maneno. Na irudi mahali ilikotoka.
You send them back to the center in the name of Jesus.
Unazirudisha mahali ilikotoka katika jina la Yesu.
Hallelujah. They might say because you are born again, unajigamba-gamba, unajiringaringa.
Hallelujah. Kwa sababu wewe umeokoka, unajigamba-gamba tu hapa, unajiringaringa.
Sema ninajiringa kwa sababu Mungu wangu anaishi. Na yale mnanena hayatafanyika kwa jamii yangu.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Pano lolote la kimovu ibilisi na aling'oa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Mungu akamuinua Yusufu, akamtoa kuwa slave.
Yes. Yeah, kutoka kuwa mtumwa.
Hallelujah. Akauzwa nchi ya Misri. Akiwa mahali pale, God doesn't leave the anointed one.
Mungu angewacha mpaka mafuta.
God doesn't leave His children.
Mungu hawezi acha watoto wake.
The men of this world, they will write written off in your life.
Watu wa hii dunia hii wanaweza kukuacha kabisa, lakini Baba wako wa mbinguni anajaribu kukuambia ya kwamba anakuja.
But your Father in heaven is trying to tell you, your morning is coming. Your morning is coming. It's just a season.
Baraka zako zinakuja. Hii ni majira tu.
God is going to change your season in the name of Jesus Christ.
Anaenda kubadilisha majira yako katika jina la Yesu Kristo.
And Joseph became a governor in Egypt.
Na Yusufu akawa mkuu Misri.
Hallelujah.
Amen.
And after when he became a governor, he is the one who helped his brothers.
Na bado wakati alikuwa mkuu, alikuwa mmoja ule ambaye alikuwa kama ndugu zake, ambaye aliinua ndugu zake wakati familia ilikuwa hapo.
Hallelujah. When the famine was there, when the famine, kiangazi, when the famine was there.
Wakati kiangazi.
Hallelujah, church.
Amen.
This morning, I want to encourage you.
Asubuhi ya leo nataka kukutia moyo.
Maybe people, they have changed your name.
Labda watu wamebadilisha jina lako.
Maybe people, they have changed your testimony.
Labda watu wamebadilisha ushuhuda yako.
They say that the mama Mwokovu. No, sometimes they normally call us all the names. Huyu ni yule mama asifiwe.
Wakati mwingine tunaitwa majina zote.
When I go home, they normally call my children. When we go home, we normally speak. Asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Nikienda nyumbani naitwa kwa majina ya asifiwe.
So my father-in-law calls my children familia ya Bwana asifiwe. But I'm happy because wakisema familia ya Bwana asifiwe, ni familia inamtukuza nani?
Lakini nafurahia Mungu wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some people, they might give you names.
Watu wanaweza kukupa majina, wanaweza badilisha majina yako, lakini wanajua kwa sababu ya shida zako.
They might change your names. Maybe they know you in a poor thing. I want to encourage somebody.
Lakini nataka kukutia moyo.
We are serving a God who remembers.
Tunamtumikia Mungu ambaye anayekumbuka.
Make a prayer before God.
Weka maombi mbele zake Mungu.
Make a prayer before God.
Weka maombi mbele zake Mungu.
Church, we need to make a prayer before God.
Kanisa inafaa tuweke maombi mbele zake Mungu.
Anna made a good prayer before God.
Ana aliweka ombi mbele za Mungu na Mungu akapanguza machozi yake.
And God wiped her tears away. Soon and very soon, God is going to change your testimony.
Wakati kidogo kitambo, Mungu anaenda kubadilisha ushuhuda yako.
God is going to change your testimony.
Mungu anaenda kubadilisha ushuhuda yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Read verse 10, Pastor.
Nataka kusoma mstari wa 10.
I want to finish preaching.
Nataka kumaliza kuhubiri.
Hallelujah.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu misho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Wewe unayemtukuza Bwana. Hallelujah. Pembe yake itainuka juu yako. Wanaokusema mabaya, wanaonyosha vidole. Mwingine aliniambia, wewe unashinda ukininyoshea kidole hivi na hivi vitatu vinaangalia nani? Vingapi vinanitizama? Wewe unanyoshea mti wa mafuta na kimoja, na hivi vingine vitatu vinakuangalia wewe. Mungu anakuona mara tatu. Atadili na maadui zako sawa sawa. Biblia inaniambia ya kwamba your enemies, they will come in one way, and your Father in heaven will scatter your enemies in seven ways.
Maadui zako watakuja kwa njia moja, na Baba yako ya mbinguni atawatawanya katika njia saba.
Seven ways. Seven ways.
Njia saba.
Mara saba maadui zako wanatandikwa na Mungu.
Njia saba. Katika njia saba. In Jesus name.
7 times.
Mara saba.
Wewe umekuja nao kwa njia moja, lakini Mungu wako wa mbinguni anawatandika kwa njia saba.
Amekuja kwa njia moja.
1, 2 mpaka 7. Saba ni ukamilifu, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mstari ule tumesoma wa 4, kuna mambo ambayo nimepata katika mstari wa 10. Inasema hivi, God is in control. Our God is always in control.
Mara zote Mungu wetu ako katika awamu.
God is always in control in our lives.
Mara nyingi Mungu wetu ako katika awamu katika maisha yetu.
When we seek upon him, he is in control.
Wakati tunamtafuta ako katika awamu.
Hallelujah.
Amen.
So church, the situation you are in, your Father in heaven is in control.
So kanisa, hali unayopitia, Baba wako wa mbinguni ako katika awamu.
He's in control in the situation you are in.
Ako katika awamu katika hali zote unalolipitia.
The situation you are in, he's in control.
Hali unayopitia iko katika awamu.
And now I'm getting the one thing out of the, I have 4 points from that verse.
Kuna vitu nimevipata ambavyo ni vipengee vinne.
Number 1, God is our solid rock.
Jambo la kwanza, Mungu wetu ni jiwe,
Solid rock. Mwamba.
mwamba, jiwe kuu.
And that's why we have sung mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Hallelujah. This morning we need to hide ourselves under the solid rock.
Hallelujah. Asubuhi ya leo inafaa tujifiche chini ya mwamba imara.
And we'll get that in the chapter 2 verse 2.
Na tutapata katika mlango wa pili mstari wa pili.
Chapter 2 verse 2, if you are writing.
Mlango wa pili mstari wa pili kama unaandika.
When we hide ourselves Under the rock, hallelujah.
Tunapojificha chini ya mwamba, haleluya.
When we hide ourselves under the rock, even when things are tough, we are always hiding ourselves under the Lord.
Tunapojificha chini ya mwamba, hata vitu vikiwa vigumu, mara zote tunajificha chini ya mwamba, tunajificha mbele za Mungu,
We are hiding ourselves before God. We are trying to pour the situation before God.
tunajaribu kujimwagisha hali zetu mbele za Mungu.
Yeye ni mwamba imara, ni mwamba wa miamba.
Yeye ni mwamba imara. Haleluya.
Mwamba wa miamba, kizungu ndio mwamba wa miamba, yani yeye ndiye the rock of ages.
Mwamba wa miamba zote.
Mwamba wa miaka.
Amen.
Yeye is the new rock of ages.
Yes.
So we need to hide ourselves under the rock.
Ipo tunafaa kujificha ndani ya mwamba.
Hallelujah. Number two.
Na ya pili,
Number two, you'll get from the same book, chapter 2, 1 Samuel chapter 2, verse 3.
jambo la pili bado utapata kwa kile kitabu Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa
The one who knows what we do.
kwa neno ambayo tunajua ambayo inaenda kutokana.
God knows what we are doing.
Mungu anajua nini tunalolifanya.
God knows the situation you are in.
Mungu anajua hali unalolipitia.
God knows whatever you are passing through.
Mungu anajua chochote unacholopitia.
God knows the storms you are in this afternoon.
Mungu anajua kila kitu unalolipitia.
Church, because He is our in control, He knows the situation you are in.
Kanisa, kwa sababu ako awamu, anajua hali zote unalolipitia.
And He knows what you are passing.
Anajua nini unalipitia.
And He knows what is happening is going to happen to you tomorrow.
Na anajua nini kitakutokea kesho.
And that's why we are here.
Ndio maana tuko hapa
To cancel all the work of the evil, evil one as we start this month.
ili tuharibu kazi yote ya mwovu katika huu mwezi,
So that God can carry us the all of this month safely in the name of Jesus.
ili Mungu akatubebe katika huu mwezi wote kwa hali ya kufika vizuri, katika hali ya usalama.
Safely in the name of Jesus. And number three is our sovereign over all our affairs of people.
Na namba 3, anaelewa kila hitaji yetu.
And you get it from the book of the same chapter 2, verse 4 to 8.
Na unapata kitabu hicho tu bado hapo hapo katika mlango wa 4 mstari wa 8.
Number 4, he is the supreme judge who administers the perfect justice.
Ya 4. Na yeye ndiye hakimu mkuu ambaye hana hakimu kwa kweli.
People, they will judge you.
Watu wanaweza kukuhukumu.
Like now I might judge Brother Timothy the way he is.
Watu wanaweza hukumu Timothy bila alivyo.
I like your bling bling because I do wear my bling bling too.
Napenda jinsi umevalia vitu vipuli.
Hallelujah. But people, they will see you and they start saying, "Ah, huyu ni mwanamuziki msanii ambaye hajui Mungu." Waambie mimi ndio najua Mungu na ako hapa. Hallelujah.
Hallelujah.
Unawakemea because you are serving the King of Kings.
Kwa sababu unamwacha kuhukumu.
Stop judging. Mtu anaweza angalia mchungaji akamwambia hivi tu ndio uliona uvae red red. Unavaa red red kwa nini unafikiria ni Valentine? Ngojea siku ya Valentine bwana. Weka hiyo red red yako. Ama Mungu mtu anakuangalia anaanza kukuona wewe ni mama tu. Hapana, haijalishi vile mtu anasema kukuhusu. Hukumu, anahukumu nje lakini hukumu ndani.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ati unafikiria ati nikifunga, wengi wamefunga, kuna wengine nakutananga nao wamevaa manguo marefu na wamefunga kitambaa, wanaona kama wao ndio wameshika Mungu na mkono. Haleluya. Na tunaweza fika mbinguni na yeye akose kuingia na hiyo nguo yake mrefu.
Hallelujah.
Moyo wako ndio unafaa mbele za Bwana.
Amen.
Wacha kuhukumu mwingine, wacha kusema ati hujaokoka.
Ndio.
Na wewe je?
Yeah.
Pasa watu wanatuhukumu Bwana. Wanasema kama ndio pasta wa maredi redi malavulavu redi redi hajaokoka. Hapana, wewe unasema ya mwenzio na yako je?
Yes.
Chunga, chunga, usihukumu, maana mbinguni utahukumiwa.
Yes. Amen.
You will be accounted.
Utahesabiwa.
Church, let's love one another.
Wacha tupende mmoja na mwingine.
If you have a love to me, you won't judge me.
Ikiwa unanipenda, hautanihukumu.
If I love you, I won't judge you.
Ikiwa nakupenda, sitakuhukumu.
Our drum is, I won't judge you the way you are.
Wewe mpigaji wa vinanda, sitakuhukumu.
Just love the way we are.
Penda jinsi ulivyo.
Appreciate me, I'll appreciate you.
Hebu niheshimu, nikuheshimu.
And our Father in heaven, He will bless us.
Na Baba wetu wa mbinguni atatubariki kwa pamoja.
So church, number 5,
Hivyo kanisa namba 5.
we are serving God who remembers.
Tunamtumikia Mungu ambaye anatukumbuka.
Last Sunday I spoke about the God who remembers.
Jumapili iliyoisha niliongea juu ya Mungu anayetukumbuka.
We are serving a God who remembers what we have done.
Tunamtumikia Mungu ambaye anakumbuka mambo ambayo tumemfanyia.
We are serving a God who remembers what we have gone through.
Tunamfanyia Mungu kazi, Mungu yule ambaye anakumbuka yale tunayopitia.
So this morning, whatever you have done before God, Mungu anayaona.
Asubuhi ya leo, yote ambayo umefanya mbele za Mungu, Mungu anayaona.
Yale umeyafanya hapa kanisani, Mungu wa mbinguni anafanya nini? Kufagia kwako na kuosha kanisa, Mungu anafanya nini? Sadaka yako Mungu anaifanya nini? Wacha kwenda kufukua sadaka ukiongeanga mabaya, unabomoa mabaraka zako. Bwana asifiwe. Wacha na uachilie na unene baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatangaza maombi ya wiki kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, siku 3 ya saumu.
Tumtafute Mungu kwa mwezi huu wa 4. We are in a month of November, the month which starts with N-O.
Yeah. Mwezi wa 11, mwezi ambao unaanza na neno NO.
Do you have any another month starts with N-O?
Kuna mwezi mwingine katika mwaka inaanza na NO.
This is the only the peculiar month, the wonderful month, which starts with the word of N-O.
Hii tu ndio mwezi wa kipekee, mwezi ambao ni mtamanio, ambaye inaanza na neno NO.
No diseases,
Hakuna magonjwa, hakuna magonjwa, hakuna kukosa.
no diseases, no lacking.
Haleluya!
No diseases.
Hakuna magonjwa.
Hallelujah. No more diseases.
Haleluya. Hakuna magonjwa zaidi, hakuna kifo zaidi, hakuna kifo zaidi, hakuna kifo zaidi katika jina la Yesu.
No more death. No more death. No more death. In the name of Jesus. No diseases in the name of Jesus.
Hakuna magonjwa katika jina la Yesu.
No lacking in the name of Jesus.
Hakuna kukosa katika jina la Yesu. Haleluya.
You put no anything.
Weka neno no.
Simama na udete useme no. No njaa tena.
Simama kwa miguu yako na useme no.
Kuna no njaa.
Hakuna njaa, no hunger.
Hivyo. No hunger. Hallelujah.
Haleluya.
No hunger again.
Hakuna njaa tena.
No more diseases.
Hakuna magonjwa zaidi.
We won't lack finances in the name of Jesus.
Hatutakosa tena katika jina la Yesu.
So this is the month we want to speak for more blessings, because we are getting to the month of December.
Hii ndio mwezi ambaye tunaongea baraka nyingi, kwa sababu tunaenda mwezi wa Disemba.
We need more money.
Tunataka pesa nyingi.
The other day I was speaking to our secretary,
Siku nyingine nilikuwa naongea na sekretari wangu na akaniambia hiki, nataka pesa kwa sababu
and she was saying this: I need money because December I want to hand over everything for this church because I'm going for my holiday.
mwezi wa 12 nataka kuiachilia kila kitu, kwa sababu nataka kwenda kutembea.
So we are trusting God to give us money as we go for holiday.
Na tunaamini Bwana atupe pesa wakati tunaenda katika nafasi ya
December I have to fly, I have to go out for my holiday.
mimi nataka kusafiri kupitia ndege na niende katika kujivinjari.
Hallelujah. So in this month, I have to say more money to come.
Katika huu mwezi nataka pesa nyingi zije.
No money to come.
Nataka pesa nyingi zije.
We shauri yako kama hutaki. Na lazima tunahitaji hizi pesa.
Itisha, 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 itisha.
Gladys, wewe hutaki hizi pesa.
Itisha.
Utataka kupeleka Aurora out, si ndio?
Yeah.
More money to come in Jesus' name.
Pesa mingi zije.
Hey, this month we need to tell God no money to come.
Pesa mingi zije. Pesa mingi zije.
Let all the money to locate me in the four corners.
Wacha pesa zote zikuje katika pembe zote za nchi.
From north, south, west. Wewe uhitaji mabili bling. Tunaenda Dubai.
Hautaki vipuli wewe, uendi Dubai.
Tunaenda Dubai, tunaenda kung'ara.
Haleluya.
Hii December. Wewe shauri yako. I'm saying money to come.
Ninasema pesa zije.
I want to command money to come.
Nataka kuamrisha pesa sije.
Sijui kama wewe una command zako. Mimi naitisha zangu.
Sijui kama unaamurisha, mimi naanza kuziitisha zangu.
Are you commanding your money?
Ninaziitisha.
Let's command our money to us.
Naanza kuziitisha, wacha tuziitishe.
Let's command our money to us.
Wacha tuziitishe ikuje katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
November, no more diseases.
Hakuna ziada, magonjwa ya ziada.
No more diseases.
Hakuna magonjwa tena katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. No hunger in the name of Jesus.
Hakuna njaa katika jina la Yesu.
No lacking, Pastor.
Hakuna kukosa tafadhali.
No lacking.
Hakuna kukosa.
Because this one won't be for today only.
Hii haiwezi kuwa tu peke yake leo.
It has to be a desturi.
Hii imeanza tu kuwa kama tabia zetu.
Eh?
Hallelujah.
Lifestyle.
Yeah.
Tunazoea, ilikuwa ikiwaka, stima, stima, sasa hivi nimeendelea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
We need to command the money to come to us.
Tunataka tuamurishe pesa hizi kwetu, kwa sababu huu mwezi
Because this month we are expecting to have our end of the year Thanksgiving.
tunatarajia kushukuru Mungu kwa sababu ya mwaka nzima,
And we have an anniversary this month.
na tuko na ukumbusho ya ndoa mwezi huu, na tunataka pesa zije kwa Samueli katika jina la Yesu.
And now we speak money to locate Brother Samuel in the name of Jesus. We want to speak the money to locate Gospel Mission, because we need to support the anniversary in the name of Jesus.
Tunataka pesa zishuke katika Gospel Mission. Tunataka tu support anniversary katika jina la Yesu.
We are asking money to locate even our children.
Tunataka hata pesa zishuke katika vijana wetu.
We are asking money to locate us to pay our school fees for our children, to pay our house rent in the name of...
Tunataka pesa zishuke katika kulipia watoto wetu karo ya nyumba zetu.
Wangapi wataki pesa?
Ni wangapi hawataki pesa? Inua mikono kama hutaki pesa.
Inua wako juu kama utakaki hizo pesa. Choni hutaki pesa? Unataka hapo? Inua wako mkono juu kama unataka hizo pesa.
Inua mikono kama unahitaji pesa.
Inua mikono juu kwa ishara ya imani, upokee katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. In Jesus name.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anainua, anakutoa mavumbini.
Amen. Yes.
God will lift somebody from the dunghill to the palace.
Mungu anainua mtu kutoka mavumbini hata kupeleka katika ufalme.
The way he lifted Mephibosheth from Lodibar to the palace.
Jinsi alipotoa Mefiboshethi kutoka Lodibari hata kumpeleka katika nyumba ya ufalme.
Church, let's stand up before God.
Kanisa, wacha tusimame mbele za Bwana.
Let's stand up before God.
Tusimame mbele za Mungu.
Let's stand up before God.
Wacha tusimame mbele za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
God sees your barrenness.
Mungu anaangalia utasa wako.
God knows your barrenness in the name of Jesus.
Mungu anajua utasa wako katika jina la Yesu.
God is seeing your depression in the name of Jesus.
Mungu anaangalia hali yako katika jina la Yesu.
God is seeing your heart broken in the name
Mungu Naona moyo wako uliovunjika katika jina la Yesu.
Sometimes we be broken our hearts before God.
Wakati mwingine tunavunjika moyo mbele za Mungu.
God sees that depression.
Anaangazia
So, lift your hands before God.
Inua mikono yako juu sasa.
You know the situation you are in this afternoon.
Nataka kumwabudu Bwana.
You know the situation you are in in the name of Jesus.
Unajua hali tunalolipitia mchana wa leo.
We are serving a God who changes all the situation.
Tunamtumikia Mungu anayebadilisha hali zetu.
We are serving a God who changes all our situation.
Tunamtumikia Mungu ambaye anabadilisha hali zetu zote.
In the name of Jesus.
When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. Yeah. When you carry God, you carry everything.